Hata sisi tuko tayari kuwasaidia. Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa. Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani, akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karish tarehe 27, tuchukue 28, Karish ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima. Sisi ndugu zangu hao nataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa, tuue hapa, tuchenje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo. Ruto alisema mimi ni mtu wa ndengu, sijui kulisha ng'ombe. Amestaajabu. Tumekusanya ng'ombe ama tukatafuta ng'ombe zetu tukapelekea wenzetu kutoka Luo Nyanza, kusema nyinyi msidanganywe na huyu Kasongo. Mimi nawaahidi tutakuja hapa sherehe kubwa ya kusherehekea ushindi wa Mheshimiwa Karish. Na siku hiyo tutakuwa na sikukuu kubwa. Wangapi wanasema tutakaribisheni tuchukue sikukuu hiyo kubwa hiyo? Lakini lazima mchunge kura. Chungeni kura. Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue. Na sisi tumekuja hapa kuambieni, tulikuwa tumewapatia nafasi wajaribu kuja kuja. Wamesikia Riggy G amekuja, wamepatwa na kuharahara usiku. Wanahara kusikia Riggy G ameingia, na umesikia kwamba hatatoka hapa mpaka kijana aingie. Kwa hivyo usiuze kura yako. Wacha niwaambieni, saa hii tume ya uchaguzi tunajua ile kazi inaendelea nayo. Saa hii wanaendelea na kuhamisha wapiga kura wengine. Ndugu Riggy G, don't be surprised. They even registering watu wengine through ile inaitwa open kit. We are aware. Katika every constituency kuna ile registration ya kuchukua kura, lakini mahali kunapigwa kura hawapaswi kuandikisha. Lakini saa hii through the open kit, kwa sababu hajaifunga bado wanaandikisha watu usiku usiku. Mkiwaona hao ndio Riggy G anasema hakuna mtu kutoka ng'am nchi akitoka asipotoka Mbeere North. Mkimuona vijana, mkimuona vijana, mkimuona, wacha ile akindika anasema fire si fire. Hatutaki watu kuja kuingilia uchaguzi wa Mbeere North. Na pia tunajua wana tabia sasa kuhamisha watu, wanaamjiriwa Westlands, wengine kwenda kuandikisha, alafu anasema nataka nikapige kura Mbalambala. Ndio tulipata hii habari. Mbalambala is in Garissa. Mtu wa Westlands anasajiliwa kule kama mpiga kura Na anasema anataka asajiliwe kama mpiga kura wa Mbalambala, kumaanisha already wanasajili wengine ambao wanataka walete.